Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Diamond Platnumz pamoja na Naseeb Junior. Diamond akiwa kwake kitandani, akiwa na mtoto wake. Watu wanajiuliza kwamba huyu mtoto amekuja na nani? Huyu mtoto amekuja na nani? Tanasha kwa sababu alikuja Tanzania afa akarudi Kenya. Baadaye tukamuona akiwa Kenya na Nandy, na hatukumuona tena akiwa amerudi Tanzania. Je, Diamond ameenda Kenya kumfuata mtoto au imekuwaje kuwaje? Au Tanasha yupo kwa Diamond? Maana tunaona tu mapicha picha, tumeona tu video, tumemwona mtoto akiwa kwa Haji Manara kwenye 40 ya mtoto wa Haji Manara akiwa na Diamond, akiwa na baba mzazi Naseeb Junior, tukamwona pale akiwa amejipigia zake kanzu nini, akapendeza, mtoto wa watu, mtoto tajiri, mtoto bisho, watoto wa bosi huyu, unajua, wakiwa wanaenjoy kabisa maisha. Sasa unajiuliza nani amemleta mtoto? Lakini ni swala la kumfuata tu au ni swala la Diamond kumkatia tiketi, akaja hata mdada wa kazi akamleta mpaka kwa Diamond, vitu kama hivyo. Diamond akakaa na mtoto wake siku ngapi, siku mbili tatu nne, au Tanasha akaja mwenyewe, kama alivyofanyaga Zari the Boss Lady. Zari anakujaga na watoto wake kina Tifa, wanakuja wote wana enjoy, wanakaa siku ngapi, baadaye wanaondoka. Kwa hiyo huenda pia Tanasha Donna Oketch amekuja kwa ajili kumleta mtoto wao. Unajua, wanakuwa wanamhitaji, labda tunataka mtoto wetu mlete, vitu kama hivyo. Kwa hiyo akawa ameletwa na Tanasha Donna Oketch, na yupo hapo kwa Diamond. Au huenda kutoka kipindi kile Diamond, kutoka kipindi kile Tanasha Donna Oketch amekuja Tanzania, huenda alikuja naye akawa amemwacha. Sema tu ni kwamba kwa sababu walikuwa hawana event yoyote kubwa ya kuweza kumposti mtoto aweze kuonekana, ndio maana kwa tufuatilie wala hatujui kama NJ yuko Tanzania. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba mtu ambaye anaumia, mtu ambaye anateseka sana atakuwa ni Hamisa Mobetto, kwa sababu Hamisa inaonekana hapati bahati kama hizi. Mtoto wake yule ambaye ni Dylan hatujawahi kuona akiwa na babake mara kwa mara kama hivi, wanaenda kwenye ma events wakati wapo hapa Tanzania, wako hapa hapa nchini, lakini haonekani mara kwa mara akiwa pamoja. Lakini pia watu wengine wanasema kwamba hapana bana, yule mtoto wa sasa hivi, mtoto wa Hamisa yuko shule, kwa hiyo kumtoa shuleni eti aje akae na babake inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo lazima kidogo wamwache kwanza endelee na masomo, lakini masuala ya kukutana watakutana tu kwa sababu si ni babake, wanakutana, watakutana hata kama asipopost kwenye mitandao ya kijamii, lakini naamini kwamba wanakutana. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa ya Diamond Platnumz akiwa na mtoto wake Naseeb Junior, wakiwa wamependeza kweli kweli, wakiwa kitandani, mtoto akiwa na watch katuni akiwa na babake mzazi. Kama tuangalie video, huyu anasema kwamba say something nice, say something good. Unasema kwamba ngoja Auntie Zuchu ambembeleze mtoto na nyimbo yake ya maji ya ndimu, maji ya mdimu, mwishowe mtoto atoe aote anapambana. Kwamba Diamond sasa hivi ana furaha sana mtoto wake kaja. Sema naona Simba anajisomea na kasani kake, yuko vizuri kweli kweli. Sasa kwani mtoto asipofanana na wewe anakuwa sio wa kwako? Ulionyesha umma kuwa ni wako full maposti, baadaye wakakujaza ukamkacha. That's life jamani. Diamond alitaka kumkataa mtoto huyu kwa sababu alikuwa fanani na yeye. Huyu ndo akasema hivyo, lakini ulikuwa tu ni utani kina Mwijaku anasema kama mtoto ni wa kwangu, mara mtoto kafanana na Pierre Liquid, mara mtoto, yani walikuwa mambo ni mengi. Unajua zile wa Tanzania wanapenda sana kuleta mambo ambayo si mazuri. Unasema kwamba jogoo jogoo jogoo, unasema kwamba maneno kidogo picha inaongea. Unasema Tanasha mwenyewe hana hata ana shughuli zake, sijui ule msichana, si yule msichana ana roho gani, hana time kabisa ya kuja kwa Diamond tena, yuko busy na mambo yake, anajitafutia pesa kwa jasho lake, hana muda wa kuja kwa Diamond eti kujipendekeza kumwona Diamond ili weje, yuko busy na harakati zake. Wasema wanavyofanana sasa jamani, wamefanana kweli kweli, wamependezana. Wasema alafu tukishasema hiyo midomo itapungua. Wasema akili and me. Wasema yani Nasibu mtupu kabisa, wanapendana hawa watoto. Sasa kwamba Simba na Diamond. Wasema Diamond ni yupi hapo jamani? Mimi nimeshindwa kuelewa jamani. Ni yupi? Ni huyo Ambaye ana vinywele ambavyo vimesukwa au yule ambaye hajasuka. Sasa ngoja bwana Junior alimwage usiku. Zuchu yuko zake kwa mama yake Khadija Kopa, wanafanya challenge ya anapambana. Wasema hakika huyo ni Junior Nasibu kabisa, wamependeza na wanafanana kwelikweli. Wasema kwamba mtoto wetu huyu sasa kabisa, hakuna mwingine kama huyu. Wasema utasema alipigwa kopi jamani, mtoto kafanana babake ni baraa. Watasema kwamba no doubt huyu ndo Naseeb Junior, hakuna mwingine kama yeye. Huyu ndo Naseeb Junior mwenyewe. Wasema tutalala kweli. Kwa hiyo nyani dash dash jicho jicho. Wasema mama yuko wapi jamani, mama yuko wapi? Wasema kwamba hiyo midomo sasa jamani, da ni hatari. Wasema huyo wetu kabisa hatujapigwa. Safi sana baba, baba na mwana mmependezana kweli kweli. Kwamba hii ni damu yetu kabisa, wala hatujapigwa, na tujiamini kwamba hii ni ya kwetu, hapa hatukupigwa chochote. Mtoto wetu ni wetu. Wasema jamani, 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 ukisikia copy and paste ndio hii sasa. Diamond hapa alijua kujizaa, yani alijua kujizaa kabisa. Na amependeza akiwa na wanaye. Diamond nampenda sana kikweli, naomba usije kaachana na huyu mtoto wako Diamond. Mpendane kweli kweli. Wasemona kama mtoto hana furaha na baba yake, au macho yangu mimi naona vibaya. Wasema kwamba huyu baba jina, baba mzazi au baba mlezi, mbona mtoto hana mapenzi naye kabisa, yani hana furaha na baba. Wasema kama mbona huyu mtoto kafanana sana na Mwijaku, au nyewe mnaonaje? Wameanza wale wa Tanzania. Wasema hakuna mtoto anafanana na Nasibu kama huyu, hongera sana. Wasema hapo hujaibiwa mzee baba, yani damu yako kabisa, damu yetu ya kwako. Yani mtoto kafanana na wewe mwanzo mwisho, yani hapa kifupi haujaibiwa. Wasema kwamba Nasibu mtupu, Diamond na mwanaye Nasibu wakiwasili nyumbani kwa Haji Manara jana. Mliwaona lakini. Wasema kwamba dogo anatoa macho, sijui kwa nini anatoa macho kweli kweli. Wasema huyu mtoto Diamond mtupu kabisa. Hapa Diamond alijipinda, Tanasha naye alikuwa hana stress za mwanaume mwingine, akamzalia kopi ya baba kabisa. Wasema Rushaynah hajaalikwa jamani, hali ni ngumu. Father looking alike with his son, very beautiful. Wasema kwamba hapo hujaibiwa Nasibu, mtoto ni wa kwako kabisa. Yaani hata kama una wasiwasi, sisi tunakuondoa wasiwasi kwamba huyu mtoto ni wa kwako, lakini wale wengine wawili wa kiume tunakataa. Wasema kopi ya Mondi ndio hii sasa jamani, huyu dogo hajafanana na babake jina tu. Nasibu, Nasibu gani wakati hata wafanani? Kwa kila mtu ana mtazamo wake. Kuna watu ambao wanasema kwamba amefanana, lakini pia kuna wengine wanasema kwamba hajafanana naye hata kidogo. Hajafanana naye hata kidogo. Mambo ni fire, mambo ni moto kweli kweli. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako kucheza nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa kugusa maandishi hayo, baadaye ndio kama kingine unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila kupostia, unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa hizi ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa info zaidi.